Wa sita.
20 kutuzito unapata 88.
88.
Buju buju. Ah. Sinanitaniaga mimi ndo maana mnaonaga la eh. Asa ngoja leo niwaonyeshe utoto. Ah, buju buju. Ah, buju buju. Kama unaumia jikaze. Ah, buju buju.
We. Usione hivi watu wengine wanaumwa, unashika shika tu mishavu yao ikiporomoka hapa ikidondoka. Tutatuletea kakesi wewe.
Eh, mtango. Ah, tuache nayo. Shikamo mtango.
Maraba.
Shikamo bambo.
Mali yabo.
Ah, unanichekeshaga. Ah, tuache nayo na mandazi.
Leo kajileta hapa ndo pakumliza sasa.
Umeona?
Kumdhulumu hapa hapa.
Huyu mtoto mdogo mtu mzima.
Huyu kakimbia majukumu kajitu kazima kabisa ako unakaona.
Kawezaje kukanda unga wa maandazi?
Sasa. Sasa tukikupa 10,000 tukichukua maandazi ya 2,000 utaturudishia ka shilingi ngapi?
Kome.
Ah, nikiwapa mandazi 2000, afu mnanirudishia 10,000.
Tunakupa 10,000.
200.
We mwize.
Basi 8,000.
Kanajua.
Unaone? Hii tatizo tapele.
Hiyo 10,000 iko wapi? Leteni.
Ka 10,000. Tunako kwenye kasimu.
Tuna kwenye simu. Tunataka tukatoe.
Basi mimi sina kazi, twende wote.
Kama luba.
Aisee.
We subiro.
We tusubiri hapa hapa, sawa katoto kazuri eh?
Mlikolala ndo nilipoamkia.
Sheria ya daftari unatakiwa uanze kuandikia wapi?
Kwa mbele.
Kuandikia mbele, si ndio? Wewe daftari umeandikia wapi?
Ah, hapo mwalimu wa field ndiye alisema kwamba tuandike notices zake kwa nyuma.
Wewe hujui somo langu ni lipi?
Alijua.
Sasa mbona unafanya hivyo? Hebu sikiza nikwambie. Alafu jana wakati nafundisha pale, nimemaliza kufundisha, nikasema wasioelewa watoke mbele. Kwa nini hukutoka?
Sasa mimi mwalimu ningetoka kwani sielewi?
Wewe unaona hapa uko sawa kwenye kuandika, si ndio?
Yaani kwani mwalimu huone kabisa kama nimejitahidi? We angalia nanili mstari ulivyonyoka. Ila ukiachana na hili mwalimu, ni changamoto tu za biashara. Maana sasa hivi nauza mawese na nani na migeuka, sasa inakuwa inanipa changamoto. Lakini tukirudi nyuma kama wewe hapa sasa, ukasema sasa na wewe ujichanganye, ukitoka shuleni na wewe unaenda kufanya biashara. Yaani inalipa.